Hali zako vipi mtazamaji? Tumaini langu kwamba hali zako shwari, zangu zi shwari, bila shaka afya zangu ninazo, Mwenyezi Mungu amejalia. So kwamba mie mzuri sana, sio kwamba mie mtakatifu sana, ila ni kwa neema. Ukiona wapumua, kuna mwenzako sehemu fulani ambaye hapumui, so kwamba wewe basi bora, ila ni kwa neema za Mwenyezi Mungu kwamba tuione siku hii ya leo. Popote pale ulipo mtazamaji, Dawati la Lugha, kipindi nisikianzishe ni kana kwamba ni sifa na ibada. Ni kipindi cha kukuza lugha tukufu ya Kiswahili, ila siku zote basi Mwenyezi Mungu akijalia basi ndivyo hivyo. Wajua juma zima siku 7 si mchezo, na juma lililopita sikuwepo, kwa hivyo ni majuma mawili hayo ambayo basi nimewezeshwa kuweza kuwa nawe hii leo katika Dawati la Lugha. Mtazamaji, lugha tukufu ya Kiswahili inazidi kupanuka na kukua zaidi, na bila shaka mojawapo wa magwiji ambao wanafanikisha ukuaji huu ni mwalimu. Ukiona nina mwalimu hapo, basi ni mojawapo wa walimu ambao wamejitolea, wameweza kujifunga kibwebwe kwamba jamani, lugha hii ya Kiswahili tutaweza kuivalia njuga sie sote tuweze kuikuza pamoja. Kipindi hiki basi ni kipindi ambacho kinakujia kila Jumamosi saa 4 hadi saa 6 na huwa na sehemu tatu, japo katika vipindi hiki cha leo labda kijacho na kile kingine katika kuelekea mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 na vilevile darasa la 8. Kipindi hiki kitakuwa katika sehemu, wakati mwingine sehemu mbili, wakati mwingine sehemu nne, wakati mwingine sehemu tatu. Hii leo basi kipindi hiki nimekigawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunajaribu tu kuweza kuangazia sehemu ambazo zinapigia upato kuweza kutahiniwa katika karatasi ya kwanza. Kwa hivyo kama ni mtahiniwa mtarajiwa ama kama ni mwanafunzi shule za upili, inamaanisha kwamba kipindi cha leo basi kitakunufaisha zaidi. Saa nzima tunaangazia baadhi ya sehemu ambazo zinapigia upato kuweza kutahiniwa katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4, sehemu ambazo walianzisha kipindi kilichopita Palinyang Gabriel pamoja na mwalimu yuyu huyu na mwalimu Wabwire Edwin wa shule ya upili ya Bungoma, na tutakuwa tunaendelezea pale pale kile ambacho hatukugusia basi tutakigusia leo na hata tukarudia, sidhani kama pana labda hatia pale. Ni juma ambalo limekuwa na shughuli nyingi. Zungumzia ziara ya mkewe rais wa Marekani Donald Trump, Melania Trump, katika bara la Afrika na vile vile hapa nchini Kenya. Akaonekana jana basi na ndovu ndovu katika mbuga, baadaye vile vile ama vile vile akaonekana katika makao ya watoto, baadaye vile vile akaonekana akitazama mchezo ule wa masuala ya utamaduni, mchezo ambao ulikuwa unaigizwa na wanasarakasi. Na kando na hilo, kando na ziara hiyo basi ya Bi Melania Trump, vile vile ni juma ambalo limesheheni siasa, si siasa, si siasa. Uchaguzi mdogo Migori kuandaliwa juma lijalo. Tayari basi pana kivumbi cha aina yake, kivumbi ambacho kimemlazimu bwana vitendawili baba Raila Odinga mwenyewe kuweza kutua katika eneo hilo siku mbili kuweza kufanya kampeni. Nani alijua kwamba itafika siku Migori uchaguzi ODM ionekane kubabaika jinsi inavyoonekana kubabaika? Yale ni ya siasa. Vile vile tumeweza kuona wakulima mahindi walipwe. Rais Uhuru Kenyatta kaghadhabishwa mno na akazungumza kwa hasira mpaka katika lugha yake ya mama, lugha ya kwanza ile, akimwambia waziri kwamba msipolipa mtaona moto. Hili linatokana na ahadi ile ambayo ilikuwa imetolewa na waziri wa ugatuzi mapema Eugene Wamalwa kwamba wakulima wangeweza kulipwa mahindi yao, lakini kinachojitokeza ni kwamba pesa ambazo zilikuwa wakulima walipwe, basi wafanyabiashara waliokuwa wakinunua mahindi kutoka mataifa mengine hasa taifa la Uganda ndio walilipwa pesa hizo. Kwa hivyo pana zogo hilo ambalo tunatumai litaweza kutatuliwa. Maonesho hayo ya kilimo biashara, hasa zaidi kilimo ya Nairobi, bila shaka ndiko huko huko rais alikuwa akizungumzia. Maandalizi ya sherehe za mashujaa Kakamega vile vile anazidi kunoganoga. Juma limekuwa na mengi kwelikweli, yale yale ya Aisha Jumwa, yaita Aisha Jumwa kama sijakosea, kwamba kiuno hiki si cha kudensi katika jukwaa, kina kazi nyingineyo.
Naam. Kazi nyingineyo.
Ulingo wa siasa una mambo kweli. Vile vile ni juma ambalo marekebisho ya katiba, bila shaka pana msukumo huu ambao unazungumziwa mno, katiba irekebishwe isirekebishe, yale vile vile yapo katika ulingo wa siasa. Pana vile vile Monica Juma, pana vile vile gavana wa Migori, ndivyo hivyo tena hospitalini. Vile vile kuna swala la maswala yamekuwa mengi, kwa hivyo acha niachie hapo. Katika ngazi za kimataifa, kimbunga kule Indonesia, zaidi ya watu 1200 wameweza kuaga dunia, wamezikwa mchangani kutokana na kisiwa hicho cha kipimo cha 7.5 hivi katika vipimo vya Richter. Na vile vile tuliona raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akituzwa tuzo ya amani ya Nobel pamoja na yule binti kutoka Iraq. Sitayakumbuka mengi kuhusu binti yule, ila tunakumbuka kwamba alikuwa mrembo mno. Tuyaache hayo basi. Juma limekuwa refu, shughuli nyingi. Mwalimu tayari ni naye kutoka shule ya upili ya Kimilili. Mwalimu, shukran kutenga muda wako kujumuika nasi.
Asante.
Bila shaka ni jambo ambalo hatulichukulii vivi hivi.
Nashukuru.
Asante kuweza kujumuika nasi katika kipindi hiki. Ilivyo desturi, utaweza kuchangia kipindi hiki katika 22833 arafa, Twitter @WestTV_Kenya, hashtag dawati la lugha, Facebook West TV na vilevile binafsi Dalmundo, Instagram ni Pate Sakali Dalmas. Bila shaka Twitter nishakwambia @Dalmundo. Mwenzangu Palinya Gabriel kidogo hayupo, shughuli nyingine. Walimu Fred Wafula, mwalimu wa Bwire Edwin, vilevile radhi zao ninazo. Mwalimu, karibu katika kipindi hiki.
Asante.
Juma limekuwaje mwalimu?
Imekuwa zuri.
Naam.
Masuala ya siasa pale, sisi kama walimu au tukiwa walimu tumekuwa tukifanya kazi yetu. Kwa hivyo yote yanatuhusu.
Aha. Bila shaka.
Kijumla limekuwa zuri.
Aha.
Naam.
Vile vile ni kukongole jana juzi imekuwa ni siku ya kimataifa ya walimu.
Naam.
Bila shaka lazima ni kukongole.
Jana.
Wanasema walimu nyinyi ndio baba wa kila taaluma.
Ni kweli.
Taaluma zote zinapitia mikononi mwenu. Kwa hivyo ni kukongole kwa hilo.
Ni kweli. Asante.
Unajisikia vipi wakati unakutana mwanafunzi anafana na gari lake, maisha yanamwendea vema? Unajisikia vipi kama mwalimu kwamba wewe ndio ulimfunza?
Bila shaka ni jambo la kufurahisha kwamba yule ambaye amepitia mikononi mwake amefanikiwa. Na furaha kwa mwalimu yeyote yule ni kuona kwamba yule ambaye amemfundisha amefaulu zaidi kumliko.
Naam.
Kwa hivyo wawe wahandisi, wawe madaktari, wawe wale watu wa taaluma zote zile, bila shaka wakifanikiwa kupitia kwetu ni furaha.
Naam. Naam.
Naam.
Na huwa wanarudisha mkono?
Wengi.
Aha. Kwa hivyo akikutana nawe kuambia mwalimu kunywa soda.
Naam. Si soda pekee, hata shukrani ya kusema ama kutuma ujumbe ni muhimu.
Aha.
Kwa mfano kama jana nimepokea jumbe nyingi kutoka kwa wengi wakishukuru yale ambayo tuliwatendea wakati walikuwa shuleni. Kwa hivyo wengi hukumbuka yale ambayo tumewatendea, na kwa kufanya hivyo nahisi kwamba ni baraka kwetu.
Naam.
Naam.
Bila shaka walimu ni mwito na napenda sana kazi yenu kutokana na sababu kwamba kando na kufundisha tu yale ambayo yapo katika mtaala, mnafundisha vile vile maadili.
Naam.
Nilikuwa na baadhi ya walimu ambao mpaka nataka kujua mbona leo umesononeka, mbona leo unaonekana kwamba haupo sawa, familia, baba mzima, mama mzima.
Naam.
Bila shaka kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Kweli kabisa.
Naam, ni mwalimu, jina lako huwa linanikanganya kati ya Wasike Wangwa na Wekesa Wambwa.
Asante. Ni Wekesa Wangwa.
Aha, Wekesa Wangwa Bernard, shule ya upili ya Kimilili, bila shaka mojawapo ya shule ambazo zipo katika eneo hili na najua zinafanya vizuri tu.
Naam. Naam. Sana.
Maandalizi?
Yapo, tunaendelea kuandaa wanafunzi.
Naam.
Shuleni kule nimeacha wenzangu wanaendelea. Juma tumekuwepo tukiwaandaa na wanafunzi wamejitayarisha kufanya mtihani. Kwa hivyo tunatarajia matokeo mazuri hasa kutoka katika shule yangu ya Kimilili.
Naam.
Naam.
Hali vipi lakini miongoni mwa wanafunzi? Kiwewe kiwewe ama utulivu, walimu wanajiamini, huenda isiwe shule yako lakini kijumla. Hali iko vipi?
Kwa kawaida lazima tuwe na wasiwasi hata kama umejiandaa vipi. Kwa hivyo kwetu tukiwa walimu tumefanya yale ambayo tunastahili kufanya kufikia sasa. Tumewaandaa wanafunzi ila mtihani haujafanywa. Kwa hivyo wanafunzi vile vile wana wasiwasi.
Aha.
Ingawa tunawatia moyo, tunawahimiza kila siku kwamba yale ambayo tumewafundisha lazima yatarajiwe katika mitihani.
Naam.
Kwa hivyo hata kama wana wasiwasi, wasiwe na hofu sana. Mtihani utakuja, utapita, na wao pia watapita.
Aha.
Naam.
Na moja kwa moja labda tuje tuangazie mada ambayo tunaiangazia. Yale ambayo tunayazungumzia hapo mtazamaji, so kwamba uyategemee. Ikaje ikatokea kwamba Bwana Belio Kipsang, yule katibu katika Wizara ya Elimu, na George Magoha, mwenyekiti wa tume ya mitihani nchini, wakatutafuta miongoni mwa wale ambao wanauza karatasi ghushi ama karatasi ambazo sizo.
Naam.
Si hapa tunakupatia tu mwongozo kwamba sehemu hii huenda labda imezungumziwa sana ama haijatainiwa kwa muda, kwa hivyo labda inapigiwa upato kwamba huenda ikaangaziwa. Kwa hivyo iwapo utafungua karatasi ya mtihani ukagundua kwamba sehemu hiyo haipo, usitushike tai. Ila wakati ule vile vile usisahau kwamba sehemu ambayo ilitainiwa hata mwaka jana inaweza ikatainiwa mwaka huu, ila halimaanishi kwamba sehemu hiyo haitatainiwa, kumaanisha kwamba wewe mwanafunzi lazima ujiandae katika sehemu zote.
Kweli.
Baada ya kulieleza hilo mwalimu, karatasi ya kwanza labda tuanzie pale katika ya kimsingi mno. Hili ni karatasi ambalo lina nini, chini ya alama ngapi?
Asante. Karatasi ya kwanza ni karatasi ambayo ni nzuri kwa sababu ni msingi wa Kiswahili katika maandishi na katika mazungumzo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa wanafunzi wa shule za upili, karatasi hii ina alama 40.
Kuna maswali manne ambayo wao hupewa, na swala la kwanza lazima, kisha unachagua lingine kati ya ile matatu yaliyobakia. Kwa hivyo ni maswali manne, la kwanza lazima, alafu na ile mengine matatu atachagua ile ambayo atafikiria kwamba ataweza kulijibu kwa njia ambayo inastahili. Naam.
Pana mfumo fulani ambao hufuatwa katika kuorodhesha maswali haya, kwamba swali la kwanza kwa mfano mwanafunzi anajua tu lazima litakuwa swali la insha ya kiuamilifu, ama hapana mfumo wote, swali lolote linaweza likawa la lazima, yale mengine yakafuata, ama pana mfumo fulani kwamba swali la kwanza lazima liwe aina hii?
Naam. Kwa kawaida kwa miaka zaidi ya 20 kuna mfumo ambao umekuwepo kwamba swali la kwanza ambalo lazima ni insha ya kiuamilifu, na hii inatahini stadi muhimu ambazo mwanafunzi atatumia katika maisha yake ya baadaye. Kisha yale maswali mengine huwa yanabadilika, ila kwa miaka 20 jinsi nimesema kwamba ule mtindo wa kutahini unaweza ukatabirika kwamba swala la kwanza lazima, na kuna mada nyingi ambazo hutahiniwa. Kisha lile la pili huwa linazungumzia maswala ibuka katika jamii ambayo tunaita ni swala la kujadili au wakati mwingine kueleza au kufafanua. Kwa mwanafunzi anapewa mada kisha anaulizwa kuchangia kuhusiana na yale ambayo anayafahamu katika jamii. Kisha swala la tatu ni swali ambalo huwa ni la methali, kwamba wao hupewa mojawapo ya methali ambazo hutumia katika jamii, kisha anatakikana kusimulia kisa ambacho kinafiki methali aliyopewa. Kisha swala la nne naita insha ya mdokezo. Wao hupewa kifungu ambacho wanaulizwa waendeleze au watumie kukamilisha insha yao. Kwa hivyo ule mtindo kwa kiasi fulani unaweza ukatabirika kwamba swala la kwanza ina sura mbalimbali ambayo labda kwa mwanafunzi lazima ajitahidi na fahamu ni insha ipi anayoiandika. Lakini hilo si jambo la kumtia hofu, kwa sababu kando na ile sura kuna mambo ambayo lazima azungumzie, kwamba hata kama atakosea kwa upande wa sura ama ule uamilifu, lakini iwapo ameelezea zile hoja zake hawezi akanyimwa alama kabisa. Kwa hivyo hivyo ndivyo katasi huwa.
Kwa hivyo uwezekano wa kutabiri kwamba kwa mfano swali la kwanza litabadilika lisiwe insha ya kiuamilifu, iwe kwa mfano methali, ama swali la kwanza iwe mdokezo, utabiri huo kidogo labda kutokana na historia huenda tusiwe nao sana, kwamba tutarajie kwa wingi swali la kwanza liwe insha ya kiuamilifu, ama inaruhusiwa likabadilika?
Naam, inaruhusiwa kwa sababu katika silabasi ambayo mara nyingi huzingatiwa wakati wa utahini, masuala haya yote yapo. Kwa hivyo hatuwezi tukajifunga kwa kusema kwamba lazima insha ya kwanza iwe ya kiuamilifu. Anaweza akapewa insha yote ile ya kwanza, kisha ambiwe kwamba swala la kwanza lazima, huenda hata ikawa methali ama swala la kujadili. Kwa hivyo ingawa yamekuwa mazoea kwa muda fulani kwamba swala la kwanza ni insha ya kiuamilifu, lakini pia kuna uwezekano akapewa swali lingine ambalo sio hilo.
Naam.
Naam.
Na labda tuanzie pale pale insha za kiuamilifu kwa kutaja tu, labda huenda usiwe nazo zote, lakini kwa kutaja mwanafunzi anafaa jihami katika insha gani zote mwanzo, kabla labda tuweze kuangazia ni sehemu ipi ambayo labda tunafaa kuonekana ni kana kwamba tunaegemea mno kutokana na labda kufanya kama kubashiri, ila si kubashiri hasa.
Naam. Naam.
Ni insha zipi ambazo mwanafunzi ambaye anatazama na ni mtahiniwa na sasa hivi amebabaika kweli kweli anafaa amezijua katika sehemu hiyo ya insha za kiuamilifu?
Asante. Jambo la kwanza ningependa kutaja kwamba mitihani ama sisi tukiwa walimu, kile kinachotuongoza katika ufundishaji ni silabasi ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Na nafikiri ama naamini kwamba kufikia sasa mwalimu yeyote yule amezingatia ile silabasi kwa kina.
Naam.
Na pia ni vizuri tufahamu kwamba yale ambayo tunafundisha hatufundishi tu kwa sababu ya mitihani. Kwa hivyo itakuwa ni kosa kubwa iwapo mwalimu atakuwa mtu wa kuchagua insha ambazo anafundisha.
Naam.
Hata hivyo, kuna insha nyingi ambazo ni za kiuamilifu. Kwa mfano, kuna insha ya barua kwa mhariri, barua rasmi, barua ya kirafiki, kuna uandishi wa kumbukumbu, kuna uandishi wa hotuba, kuna tahariri, kuna mazungumzo, insha ya mahojiano, uandishi wa memo na kadhalika. Kwa hivyo insha nyingi ambazo labda hatuwezi tukamaliza kutaja kwa sasa, na zote zimeorodheshwa kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Kwa hivyo ni kawaida ama ni vizuri mwalimu aweze kuelekeza mwanafunzi kwa hizi insha zote ili afahamu, hata kama hatajibu katika mtihani, lakini tamfaidi baadaye katika maisha yake ya baadaye. Naam.
Labda kwa kuorodhesha tu labda miaka kama 10 iliyopita, insha zipi ambazo za kiuamilifu ambazo ziliweza kutahiniwa katika sehemu hii?
Naam. Naam, asante. Kwa miaka 10 ambayo imepita tumekuwa na insha nyingi. Kwa hivyo tunazungumzia kipindi cha kuanzia mwaka 2007 hadi sasa.
Naam. Naam.
Kwanza mwaka 2007 tumekuwa na barua kwa mhariri, tumekuwa na insha ya tahariri, tumekuwa na insha ya hotuba, tumekuwa na insha ya wasifu, tumekuwa na insha ya mahojiano, kisha insha ya kumbukumbu imerudiwa tena, tumekuwa na insha ya memo mwaka 2013, mwaka 2014 kulikuwa na insha ya hotuba, kisha mwaka 2015 na 16 kulikuwa na ripoti.
Naam.
Kwa hivyo wale waliofikiri kwamba ripoti ilikuwa imetahiniwa mwaka 2015 haingerudiwa mwaka 2016, iliweza ikarudiwa.
Aha. Ikarudiwa. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri wafahamu kwamba hata ile ambayo ilitahiniwa mwaka uliopita ama ile ripoti ambayo tayari imetahiniwa, si ajabu patikane iwe swala la kwanza.
Naam.
Naam.
Na yawezekana insha mbili za kiuamilifu zikawekwa pamoja. Nililiona hilo, sijui kama ni Kiingereza ama Kiswahili, ambapo insha hizo mbili labda zimeweza kuwekwa pamoja, hasa zaidi kama ni insha fupi fupi kama notisi kwa mfano, ndio ilani kama sijakosea, ndio ilani au onyo, labda kawekwa pamoja na nyingine.
Naam. Naam, ila ya.
Hilo linawezekana.
Inawezekana kabisa. Kwa sababu baadhi ya maagizo au masharti katika uandishi wa insha kwamba lazima wanafunzi afikishe maneno 400.
Naam.
Na utakuta kwamba kuna baadhi ya insha ambazo wanafunzi hukanganywa na kufikiri kwamba haiwezi ikatimiza ule urefu.
Naam.
Ila ningependa kuwafahamisha kwamba kwa vyote vile lazima mwanafunzi ajue kwamba insha atakayopewa ina uwezo wa kufikisha maneno 400. Na mmesema kwamba katika Kiingereza ambacho utakuta kwamba kuna uhusiano mkubwa na Kiswahili, kuna uwezekano mwanafunzi apewe insha mbili za kiuamilifu liwe kama swali moja.
Naam.
Kwa mfano, anaweza kaulizwa andike barua ya maombi ya kazi kisha ambatanisha wasifu kazi.
Naam.
Hizo ni insha mbili tofauti ambazo zina uhusiano. Kwa hivyo lazima ajue ni yepi anayezungumzia katika insha ya kwanza, ni yepi anayezungumzia katika insha ya pili, kisha zote mbili anaziambatanisha vipi, kwa sababu kwa vyote vile ni swali moja.
Naam. Nimeona pale insha ya maombi ya kazi wakati mwingi huwa fupi, kwa hivyo mwanafunzi akipewa hiyo peke yake labda huenda akawa na mteremko, lakini wanapoweka pale wasifu kazi kidogo inakuwa ni changamoto.
Labda nichangie tu jinsi umesema kwamba ile barua fupi, barua rasmi.
Naam.
Tumekuwa na mazoea kwamba ile barua rasmi huwa fupi, lakini wanafunzi lazima wawe makini, kwa sababu anaweza akapewa barua ya kuomba kazi na akumbuke kwamba lazima ifikishe maneno 400.
Naam.
Nimetaja kwamba mwaka 2013 kulikuwa na insha ya memo ambayo katika imani zetu tumeiona kwamba ni insha ambayo ni fupi, labda aya moja tu, lakini insha ile ukiangalia maelezo ambayo yako pale yanaweza kumwelekeza mwanafunzi aweze kutimiza yale maneno ambayo yanatakikana.
Naam, naam.
Kwa hivyo tahadhari ya kwanza ambayo mwanafunzi lazima afahamu, lazima aangalie maagizo. Iwapo ameambiwa kwamba insha lazima itimize maneno 400, basi ni juu yake arejelee hilo swali, aangalie maelezo yako wapi. Na bila shaka akiangalia hilo swali vizuri, ajiandae vizuri, atafikisha urefu unaotakikana. Naam.
Mtazamaji, Dawati la Lugha ndicho kipindi hapa, na nafurahi hadi sasa kwamba mwalimu ameweza kuwafaa wanafunzi. Bila shaka mwalimu Wekesa Wangwa kutoka shule ya, natumaini nimelipata jina sasa, shule ya upili ya Kimilili, St.
Naam. Asante. Naam.
Luke's.
St. Luke's, naam.
St. Luke's Kimilili. Naam, tumetaja insha, tumeweza kuangazia baadhi ya insha miaka iliyopita. Insha zipi ambazo nyinyi kama walimu katika labda kuweza kulinganisha miaka hii na vile vile mtindo wa utahini pale pale katika swali la kwanza, insha za kiuamilifu, insha ipi ambayo unaona kwamba labda ama ni insha zipi ambazo nyinyi kama walimu mnahisi kwamba labda pana uwezekano, huenda isiyo 100%, lakini uwezekano upo mkubwa kwamba insha hizo huenda zikatahiniwa mwaka huu?
Mkubwa. Naam, asante. Tulianza kwa kusema kwamba labda wale walimu na wanafunzi ambao wanatusikiliza wasije wakafungika kwa yale ambayo tutajadili kwa siku ya leo, kwa sababu leo tu ni kuwapa mwelekeo au wafahamu mambo ambayo wanataka na kufahamu.
Naam.
Na ni vizuri pia wafahamu hili kwamba hata insha iliyotahiniwa mwaka uliopita hakuna kosa kurejelewa katika mtihani wa mwaka huu, kwa sababu kile kinachoongoza ile kanseli ya kutahini ni ile silabasi katika shule za upili.
Naam.
Pia fahamike kwamba sisi tunafuata silabasi ya Wizara ya Elimu, kisha kuna ile silabasi ya kanseli ya KNEC. Kwa hivyo zote ni mbili tofauti. Wale wanaotahini na sisi walimu ni vikundi viwili tofauti. Tukiacha na haya kwamba kuna insha nyingi ambazo walimu wamekuwa wakibashiri, ambalo pia labda ni kosa. Ni vizuri kuwaelekeza kwamba letu ni kufundisha wanafunzi wawe na ule ujuzi, wapate yale maarifa watakayotumia. Hata hivyo, changamoto ambayo ipo ni kwamba hata kama mwanafunzi ameelewa vizuri na ashindwe kuelezea katika mitihani, basi itachukuliwa kwamba hajafanya vizuri.
Naam.
Kwa hivyo labda hilo ndilo mara nyingi linatusukuma kama walimu tuweze kuwasaidia wanafunzi na kuwaelekeza, sio kwamba tunawalazimisha waelewe haya pekee, lakini wajue ni yepi ambayo ni muhimu. Lakini kabla ya kutaja baadhi ya zile ambazo zimepigiwa upato, Kile ambacho mwanafunzi afahamu ni kwamba insha ya kiuamilifu ina maudhui, na katika utahini wake kuna vitu vingi ambavyo huzingatiwa. Kwamba jambo la kwanza wataangalia ule uamilifu, ile sura. Hivi kwamba ukiangalia ripoti na kumbukumbu, sura zake ni tofauti. Kwa hiyo mwanafunzi lazima abainishe hizo. Lakini kando na kutambua ile sura, haikutoshelezi kupata alama nyingi. Kuna mambo mengine ambayo mwanafunzi lazima ashughulikie. Jambo la kwanza likiwa ni idadi ya hoja ambazo atajadili katika hilo swali. Na wanafunzi wengi labda amepata sura jinsi inavyotakikana, lakini amekosea kwa upande wa hoja. Kwa hiyo ningependa kuwasisitizia kwamba idadi ya hoja ambazo zitakupa alama nzuri ni hoja 8 ama 9. Ama kama umepungukiwa basi hoja 7. Kwamba ukieleza kwa kina kisha uzingatie ile sura, bila shaka utapewa alama zako. Vile vile kiwango cha lugha na jinsi umepanga kazi yako itakusaidia uweze kupata alama ambazo zinatakikana.
Naam.
Naam, ni tumeweza katika maandalizi ya wanafunzi na pia kuangalia mitihani ambayo
Labda pale pale hati, nakumbuka siku zetu ilikuwa swala, sijajua kama bado ni swala siku hizi.
ni muhimu sana. Na huwa tunawaeleza wanafunzi kwamba kuna wengi wao hasa wavulana ambao tayari wamekuwa madaktari kabla ya kufuzu.
Naam.
Na utakuta kwamba katika insha lengo ni kuwasiliana. Kwa hivyo ukiwa na mawazo mazuri kisha hati yako iwe mbovu, bila shaka utakuwa umepungukiwa. Na hata katika mwongozo wa utahini tunaelezwa kwamba mwanafunzi ambaye hati yake si nzuri hawezi kupata zaidi ya alama fulani. Kwa hivyo tayari amefungiwa.
Kwa hivyo pana swala la athari za kialama kwamba pana upungufu fulani wa alama. Naam.
Naam, kuna mambo mengi ambayo yanahusiana wakati wa kutuza zile alama. Kuna sura ambayo ni muhimu, kuna idadi ya hoja ambazo mwanafunzi anaeleza, kisha kuna mtindo. Hapa inategemea zile hoja amezieleza kwa njia gani. Kwa mfano ukichukua swala la kujadili, kisha uanze kuweka zile mada ndogo ndogo. Unajua una hoja zako vizuri, lakini jinsi umeendeleza ile majibu yako haitakikani. Kwa hivyo kuna vitu vingi, hati ikiwemo. Kisha kuna kiwango cha lugha. Lugha ambayo umetumia kuandika kazi yako ni lugha inayoridhisha ama ni lugha ambayo labda ni ya kutafuta tafuta tu pale. Kwa hivyo utakuta kwa mwanafunzi ambaye ana msamiati mzuri katika kazi yake, alama zake si sawa na yule ambaye hana msamiati mzuri wakati wa kuandika. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanahusiana, si sura pekee, si maudhui pekee, kiwango cha lugha, urefu. Naam, swala lingine urefu wa kazi. Naelezwa katika ile maagizo ya ile kazi, mwanafunzi anaambiwa kwamba insha yako isipungue maneno 400. Tayari hilo ni agizo. Na mwanafunzi ambaye atakosa kufikisha kile kiwango bila shaka ataadhibiwa. Katika utahini kuna viwango vinne: insha ambayo ni kamili, insha ambayo ni robo tatu, insha ambayo ni nusu na insha ambayo ni robo. Kwa hiyo mwanafunzi akiandika insha ambayo ni kamili, ana hoja ambazo ni kamili, sura yake ni sawa, hawezi kosa kupata zaidi ya alama 16.
Naam.
Lakini mwanafunzi akiandika insha ambayo ni nusu, kisha ana hoja zote, kiwango chake cha kukadiriwa ni nusu ya alama 20, kwa hivyo ni alama 10. Kwa hivyo urefu ni muhimu. Mradi limeandikwa pale kwenye ile karatasi kama maagizo, lazima mwanafunzi alitimize.
Naam.
Naam, baadhi ya insha ambazo tumekuwa tukipitia au kujadili, na labda ukirejelea miaka ambayo imetangulia zimekuwa zikitahiniwa ni nyingi, ndiposa hatuwezi kujifunga kwa moja. Mojawapo ni insha ya mahojiano au mazungumzo. Mahojiano ilitahiniwa mara ya mwisho mwaka 2011. Kwa hivyo wanafunzi ni vizuri labda angalie insha hii ya mahojiano au mazungumzo na aelewe inahitaji nini. Kwa mfano anwani yake lazima iwe na nini, kisha wahusika wanaendelezwa vipi. Kisha kama ni mahojiano pia afahamu kwamba kuna yule ambaye anauliza na kisha kuna yule ambaye anatoa yale mawazo. Kwa hiyo mwanafunzi akikosea, kwa mfano, awe kwamba yule ambaye anahoji ni yule ambaye anazua zile hoja, hapa atakuwa amekosea. Kwa hivyo kuna mitego ambayo lazima afahamu kwamba kazi ya mhoji ni kutafuta majibu, na yeye kazi yake ni kuchochea yule mwingine aweze kuzua ile maswala anayohitaji.
Naam.
Kwa hivyo mahojiano ni mojawapo ya insha ambazo zinapigiwa upato mwaka huu, na pia insha ya mazungumzo kwamba mtindo wake ni sawa, ila katika mahojiano tunataka tuone jinsi anauliza maswali. Kwa hivyo anajikiti katika ile hali ya kuuliza maswali, kisha katika mazungumzo anaendeleza tu mazungumzo katika hali ya kawaida.
Kwa hivyo katika mahojiano pana labda yule ambaye ni ana nafasi ya juu, mtindo ni aina hii, lakini katika mazungumzo mtindo labda ni aina hii kwamba tunazungumza labda katika viwango sawa, hapana labda hadhi na kadhalika, japo katika mahojiano hadhi ipo.
Naam. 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 Naam, asante.
Naam.
Kwa hivyo mahojiano ni mojawapo ya insha, kwamba anwani yake ibainishe vizuri ni mahojiano kati ya nani na nani, na inahusu nini.
Naam. Pale pale labda kabla tusonge katika insha nyingine, swali linaulizwa vipi sasa?
Naam.
Mwanafunzi anapewa nani atakuwa anauliza nani, ama ni mazungumzo kati ya nani na nani, ama na swali linaweza likatainiwa vipi labda?
Labda nirejelee tu mfano wa baadhi ya kazi ambazo zimetahiniwa miaka iliyotangulia.
Naam.
Mwaka 2011 kulikuwa na swali la mahojiano. Imeendelezwa hivi: wewe kama mwanafunzi umepata nafasi ya kumhoji mkurugenzi wa habari nchini kuhusu umuhimu wa magazeti kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Andika mahojiano hayo. Kwa hivyo wewe mwanafunzi umepata nafasi ya kumhoji mkurugenzi wa habari nchini kuhusu umuhimu wa magazeti. Kwa hiyo mwanafunzi na yule mkurugenzi wa habari anamhoji umuhimu wa magazeti kwa shule za upili. Kwa hiyo mwanafunzi anahoji yule mkurugenzi.
Kwa hivyo pale wahusika tayari ni mwanafunzi na mkurugenzi.
Naam, wawili tu. Ila afahamu kwamba pia katika mahojiano kunaweza kuwa na zaidi ya wahusika watatu.
Naam.
Kwa mfano unaweza kuwa ni wanahabari wawili kisha kuna mkurugenzi mmoja, au mwanahabari mmoja kisha anahoji watu wawili tofauti.
Mmoja na
Kwa hivyo mradi amepewa ile maelezo katika swali, lazima aelewe atapanga yale mahojiano kwa njia gani. Ila la muhimu ni kwamba mhoji ama mwanafunzi anapohoji yule mtu, zile hoja ambazo hutahiniwa zile ambazo zinatolewa na yule mtu anahojiwa. Akikosea iwe kwamba ni yeye anazua zile hoja, basi kwa kiwango fulani atakuwa amekosa ule ubunifu.
naam.
Naam.
Swali la mwisho pale pale, hilo swali tumeona ni la moja kwa moja.
Naam. Naam.
Pana swali ambalo labda mwanafunzi atahitajika kuwa mbunifu zaidi, kwamba amepewa tu mada na ameambiwa labda kama sisi wanahabari umepewa mada, pana mada hii, kwa hivyo mwenyewe unaenda nyanjani utafute mtu ambaye utamhoji, kiasi kwamba katika wahusika watatofautiana kutoka kwa mwanafunzi mmoja hadi mwingine, kwamba labda jadili swala la elimu, tafuta mtu ambaye labda atakufaa.
Naam.
Kwa hivyo hilo linawezekana ama lazima mwalimu wanafunzi ataweza kuelekezwa?
Kwa kawaida katika mitihani, labda ili tuwe na ule usawa hasa katika utahini, mwanafunzi ataelekezwa kwamba ataweza kupewa ni nani ambaye anaenda kumhoji na pia anapewa mada ambayo anashughulikia, kwa sababu labda akiachwa aende nyanjani, huenda awe na kwa kiwango chao cha elimu na pia ile hali ya utafiti kwa kiwango chao, huenda akose kupata masuala ambayo yanatakikana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo atapewa ule mwelekeo, kisha itakuwa juu yake kutumia ubunifu wake kuzoa zile hoja ambazo lazima ashughulikie.
Naam, hiyo ni insha mojawapo, mahojiano au mazungumzo.
Naam.
Bila shaka itaniwa mara ya mwisho umesema 2010, 2011.
Naam. 11, 11, naam.
Naam, zaidi ya insha hii?
Kuna insha ya kumbukumbu ambayo pia ilitahiniwa mara ya mwisho mwaka 2012. Kumbukumbu. Insha ambayo pia ni nzuri na ni kiuamilifu hivi kwamba mwanafunzi akipata ujuzi huu atautumia katika maisha yake. Huenda akawa katibu au akawa labda mkuu katika shirika fulani. Kwa hivyo wakati ya mikutano ya katika kampuni hizo atatumia ule ujuzi wake ili kuandika kumbukumbu. Kwa hivyo itahiniwa mara ya mwisho mwaka 2012. Kwa hivyo hii pia ni kati ya zile ambazo mwanafunzi anaweza kuzipitia kwa kina ili kwamba ikija katika mtihani aziweze kutatizika. Na kama ilivyokuwa katika mahojiano, vile vile wanafunzi wengi wanafahamu sura ya kumbukumbu. Ila shida ni kwamba wengi wao wanashindwa kujua ni wapi pa kuweka maudhui. Na nimesema kwamba sehemu kuu katika utahini wa insha ni maudhui, hoja ambazo mwanafunzi anawasilisha. Kwa hivyo katika kumbukumbu, kando na kujua ile sura, kwa mfano kuna anwani ambayo lazima, kuna yale mahudhurio ambayo pia ni lazima yawepo, kisha kuna zile ajenda. Kwa hivyo anatakikana katika ile sehemu ya ajenda aweze kuorodhesha. Kuna mambo ya kimsingi katika kumbukumbu.
Naam.
Lakini kando na ile mambo ya kimsingi, lazima arejelee hilo swali ili ajue ni nini ambacho ameulizwa katika hilo swali. Nikirejelea mfano wa swali hilo, sijui kama nitalipata. Naam, lipo. Mwaka 2012. Wewe ni mkuu wa baraza la wanafunzi shuleni mwenu. Kumekuwa na visa vya wanafunzi kukiuka sheria za shule. Andika kumbukumbu za mkutano wa baraza hili uliofanyika kujadili swala hili. Kwa hivyo huu ni mfano wa nini? Insha ya kumbukumbu. Na hapa swali liko katika sehemu hii. Kumekuwa na visa vya wanafunzi kukiuka sheria za shule. Kwa hivyo kando na yale mambo ya kimsingi, kwa mfano kufunguliwa kwa mkutano, labda kusoma na kuthibitisha kumbukumbu ya mkutano uliotangulia, lazima aorodheshe ni visa gani ambavyo vimekiukwa.
Naam.
Hapo ndipo swali lipo kwamba katika ubunifu wake lazima atafute hoja 8 za visa ambavyo vimekiukwa ama sheria ambazo zimekiukwa kule shuleni.
Hoja 8 ndo ajenda pale sasa.
Naam, ndio ajenda pale.
Kwa hivyo ajenda zafaa kuwa 8.
Nane. Nane. Lakini kuta kwamba mara nyingi wanafunzi hukosea, labda amezungumzia tu kufunguliwa kwa mkutano, kusoma na kupitia kumbukumbu mkutano uliotangulia, amezungumzia ajenda moja pekee, kisha shughuli nyinginezo na kufunga.
Aha.
Hapo atakuwa amepungukiwa. Kwa hivyo mara nyingi ni vizuri mwanafunzi aelewe kwamba swali lolote lile, kwa mfano swali kama hili, yale maelezo ambayo tumepewa pale ya kukiuka sheria za shuleni, inaweza kuwa ni mahojiano, inaweza kuwa ni ripoti. Kwa hivyo lazima ajue swali liko wapi, ile taarifa iko wapi, kisha andaa zile hoja. Kwa hivyo katika sehemu ya ajenda lazima awe na maswala manane ambayo atazungumzia. Kwa mfano katika hii kumbukumbu ambayo tumeisoma hapa hivi ni visa vya wanafunzi kukiuka sheria za shule. Kwa hivyo lazima ataje ni sheria gani ambazo zimekiukwa shuleni, na vile vile lazima apendekeze ni hatua gani itakayochukuliwa.
Naam.
Kwa mfano kama ni kuvaa sare ambazo hazikubaliki, labda kwenda nyumbani bila ruhusa, kupiga kelele, hizi ni baadhi ya sheria ambazo zimewekwa. Kwa hivyo lazima ataje na afafanue kwa kina, kisha baadaye apendekeze ni hatua gani inastahili kuchukua ili kurekebisha jambo hilo. Naam.
Naam, bila shaka mtazamaji, kabla tuangazie insha ya tatu, tunakupa tu mwongozo na tutakuwa tunalifanya hili katika vipindi vijavyo, labda karatasi ya pili, karatasi ya tatu vile vile, kuweza kukufaa wewe pale ulipo mwanafunzi kabla ya kuweza kufanya mtihani wa kitaifa. Vile vile nitakuwa nafanya lilo hilo na mwalimu Fred Wafula na labda mwalimu mwingine wa shule za msingi, kuweza kuelezea mwanafunzi labda anafaa kuweza kujiandaa vipi, lakini bado tunasisitiza kwamba insha hizi mbili haimaanishi kwamba ukeshe tu ukitazama insha hizi mbili kwa sababu Dalmus Sakali na mwalimu umeweza kuzipendekeza. La hasha. Kile tunasema ni kwamba tunajaribu tu kuweza kuangazia ni insha zipi ambazo hazijatainiwa kwa muda na vile vile kwa kufuatana na ule mkondo ambao umekuwa ukifuatwa basi na wale watahini ambazo huenda labda zikawa zinapigiwa upato, lakini alivyosema mwalimu, na bado mimi nakariri kwamba lazima uwe umejizatiti na kujiandaa katika sehemu zote za insha. Ila usisahau kuwasiliana nasi katika 22833 warafa. Kama una swali lolote basi wasiliana nasi kupitia mfumo huo wa mawasiliano 22833 arafa hiyo, Twitter @WestTV_Kenya, hashtag bila shaka dawati la lugha, na vile vile Facebook West TV, binafsi @Dalmundo Facebook, Twitter upande wa Facebook Dalmundo, Instagram Sakali Dalmus. Naam, mwalimu, mahojiano au mazungumzo, kumbukumbu.
Naam.
Insha nyingine ambazo labda huenda zikawa zinazungumziwa sana, labda la kwamba huenda zikawa labda huenda zikaangaziwa zaidi.
Kuna insha nyingine ya tahariri ambayo mara ya mwisho kushughulikiwa ilikuwa ni mwaka wa 2008. Insha ya tahariri.
Naam.
Hii ni insha ambayo pia imepigiwa upato na huenda ikaja. Semi kwamba huenda, nimesema huenda, kwa hivyo hatubashiri. Labda leo ni kuwaelekeza wanafunzi. Na labda mwisho tutaweza kuwakumbusha tu mambo muhimu ambayo lazima wazingatie.
Naam. Naam.
Kwamba insha ya tahariri mara ya mwisho kushughulikiwa ilikuwa ni mwaka wa 2008.
Na nane. Naam.
Na swali ambalo liliandikwa lilikuwa ni hivi kwamba andika tahariri kwa gazeti la Raia ukieleza hatua zinazochukuliwa nchini ili kumwendeleza kielimu mtoto msichana. Kwa hiyo mwanafunzi alitakana kuandika tahariri kwa gazeti la Raia.
Naam.
Mada ni jinsi ama akieleza hatua ambazo zimechukuliwa ili kumwendeleza kielimu mtoto msichana. Na tukumbuke kwamba labda hapo awali haya masuala ya kijinsia ambayo ni masuala ambayo huzungumziwa kwa kina yamekuwa yakiangalia mtoto wa kike au msichana. Kwa hivyo si ajabu pia waulizwe labda jinsi mtoto mvulana anaumizwa katika jamii. Kwa hivyo ni swala ambalo pia huenda wakalishughulikia. Kwa hivyo hii pia ni ama huu ni mfano wa insha ambaye mwanafunzi anaweza akaulizwa. Na ni vizuri afahamu tahariri huandikwa vipi. Kwa mfano hapa amefungwa kwamba gazeti la Raia. Kwa hivyo labda akikosea andika gazeti lingine, basi atakuwa amekosea, amejitungia swali. Kwa hivyo maagizo ni muhimu kwamba lazima angalie hayo maelezo, ni mambo yepi ambayo lazima yapatikane katika hilo swali.
Naam.
Kwa mfano kama ni barua kwa mhariri wa gazeti fulani, lazima ajikite katika hilo gazeti alilopewa. Akiandika kwa gazeti lingine, basi atakuwa amefuata maagizo yake na atakuwa amekosea.
Na labda pale pale katika tahariri, nakumbuka ni mojawapo ya insha ambazo sikuwa nazipenda sana nikiwa mwanafunzi. Kwa hivyo labda umfai mwanafunzi kama mimi ambaye anatazama, ni vipengee vipi ambavyo nafaa kuweza kuzingatia? Mada labda yafaa kuwa vipi, sehemu ipi yafaa kuwepo, kwa ufupi tu lakini.
Naam. Tahariri ni nyepesi kwa sababu muundo wake ama sura yake si ngumu, kwa sababu mradi ameandika anwani ya gazeti ambalo anaandika.
Naam.
Kwa mfano hapa ni gazeti la Raia, kwa hivyo gazeti la Raia, kisha mada.
Mada hapa tumepewa ni mada ambayo inaongea kuhusu hatua zinazochukuliwa nchini ili kumwendeleza kielimu mtoto msichana.
Ukisema anwani unamaanisha gazeti la Raia, sanduku la posta.
Naam, naam, anwani moja tu, sababu yeye ni mhariri.
Aha, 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 naam. Naam.
Kwa hivyo gazeti la Raia ndilo ambalo amepewa kurejelea pale.
Naam.
Kisha mada anazungumzia nini? Alafu baada ya mada yale masuala ambayo anajadili. Kwa mfano hapa anazungumzia nini? Hatua ambazo zimechukuliwa ili kumwendeleza kielimu mtoto msichana. Kwa hivyo anaorodhesha ama anajadili mambo manane ama hoja nane au maudhui manane ya jinsi mtoto msichana amesaidiwa katika jamii. Kisha kuna kuhitimisha pale chini. Kisha baada ya kuhitimisha,
Kwa hivyo ni kama ni mjadala, ni kama ni insha ya mjadala lakini chanya.
naam, kwa kiasi fulani.
Kwamba ni mjadala lakini si pande mbili, anachukua upande mmoja japo pana anwani.
Naam, anwani ni moja tu, kumbuka.
Naam, naam.
Kisha yule mada ambayo inazungumziwa. Kwa hivyo haina mambo mengi ya kurejelewa, sio labda kama barua rasmi ambayo inahitaji kuwa na anwani mbili, si kama barua ya kirafiki ambayo ni moja.
Aha. Naam, naam.
Lakini hapa ni anwani tu. Hapa mtego ni pale kwenye anwani aliyopewa gazeti la Raia. Kwa hivyo gazeti la Raia, sanduku la posta na mji, alafu mada unayozungumzia, alafu kisha utangulize kwa ufupi labda mada ambayo unayozungumzia kabla ya kuanza kuzungumzia masuala ambayo unayajadili.
Aha.
Naam.
Naam, baada ya tahariri labda kwa kutaja tu insha nyingine labda zilizopo sijui ni mbili ama ni moja ama ni tatu, labda kwa kutaja.
Insha ni nyingi, labda muda hautaturuhusu, lakini insha ni nyingi.
Naam.
Kwa mfano, kuna insha nyingine ambayo ni wasifu.
Naam.
Mara ya mwisho tukiwa na insha ya wasifu ilikuwa ni mwaka wa 2010.
Naam.
Na katika insha hii utakuta kwamba wanafunzi pia wamekuwa wakikanganywa labda kutofautisha kati ya tawasifu, wasifu na wasifu kazi. Waelewe kwamba wasifu ni tofauti kidogo, biography katika lugha ya Kiingereza, kwamba hapa unatoa maelezo kuhusu mtu mwingine. Kisha tawasifu na wasifu kazi ni maelezo kuhusu, ila tofauti ni jinsi ya kuendeleza ile insha. Mwaka 2010 ilikuwa ni insha ya wasifu. Si kama tunasema muda hauturuhusu, kwamba insha ya wasifu unaandika mambo kuhusu mhusika fulani. Kwa hivyo unazungumzia kuzaliwa kwake, labda mahali alikozaliwa, wazazi wake, jamaa yake kwa ujumla. Kisha unazungumzia elimu yake kuanzia shule ya chekechea, shule ya msingi, shule ya upili na chuo kikuu kama amefika chuo kikuu. Kisha zungumzia kazi yake, labda amefanya kazi katika mashirika yepi, zungumzia mchango wake katika jamii, kisha ni mambo yepi ambayo anayapenda. Huo ni uraibu. Kwa hivyo insha ya wasifu ni insha ambayo inaandikwa kwa njia mfululizo, njia ya kinathari, kwamba unasimulia kiaya kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Naam.
Lakini labda iwe tofauti kidogo na insha hii mwaka huu, kwamba ulizwe uandike barua ya kuomba kazi, kisha uambatanishe wasifu kazi, ama uandike tawasifu, kwamba tawasifu ni insha ambayo unajisimulia, unatoa maelezo kukuhusu wewe mwenyewe, ila unayazungumzia kwa njia ya nathari, kwamba unasimulia tu kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya mwisho. Na maelezo yale ambayo unazungumzia katika tawasifu ni yale yale unayozungumzia katika wasifu kazi.
Aha.
Kwa hivyo ukiambiwa andika barua ya kuomba kazi, kisha uambatanishe tawasifu ama wasifu kazi, kile kinachomaanisha ni kwamba wasifu kazi utakaoongeza pale ni ile insha ambayo imeandikwa katika mtindo ulio tofauti, kwamba ina anwani ama mada ndogo ndogo, maelezo ya kibinafsi, kisha unafungia maelezo ya kielimu, kazi, tajriba, kisha labda uraibu wako, alafu wale wadhamini pale chini. Kwa hivyo kuna uwezekano mwanafunzi pia apewe swali hili kwamba aandike tawasifu au aandike barua ya kuomba kazi kisha ambatanishe wasifu kazi. Kama tulivyosema kwamba hizi ni insha mbili ambazo zimeunganishwa pamoja. Kwa hivyo lazima mwanafunzi ajue kwamba anaandika barua ikamilike kisha baadaye ambatanishe wasifu kazi. Ila katika ile barua lazima atangulize kwamba ameambatanisha wasifu kazi.
Naam.
Naam.
Pale pale katika wasifu, lazima maelezo yako yatamatikie wapi? Kwamba yule mtu unamuua, ameaga dunia, aliaga dunia mwaka fulani, ama bado anafanya kazi, ama inalingana ni nani ambao unaandika wasifu kumuhusu.
Na inalingana. Kwa mfano unaweza andika wasifu kuhusu mtu ambaye hajafariki, yuko hai. Kwa mfano labda unaandika wasifu kuhusu kiongozi unayempenda katika nchi ya Kenya.
Naam. Aha.
Kwa hivyo utataja jina la yule kiongozi, kisha utuelezea alizaliwa wapi, utazungumzia elimu yake, utazungumzia taaluma yake, mchango wake katika jamii.
Naam. Taaluma ama kazi. Naam.
Kwa hivyo tawasifu ama wasifu kazi, samahani, wasifu si lazima iwe ni mtu ambaye amefariki, inaweza kuwa hai, mradi umetoa ile maelezo kumhusu. Na kama amefariki pia lazima utueleze alifariki labda, na tueleze nini ambacho kimemfanya ukampenda zaidi ya wengine.
Naam.
Naam.
Tumetaja insha nne.
Naam.
Mwanafunzi, insha hizi tumezitaja tu jinsi hiyo hiyo tungetaja zile insha nyingine, kwa hivyo hapana tofauti yoyote na insha ambazo tumezitaja.
Naam.
Lakini kuna huyu mwanafunzi ambaye kwa njia moja au nyingine yupo nyuma na anajua vizuri kwamba yupo nyuma, hajamakinikia lolote, na sasa hivi ndo anajua kwamba ni chini ya mwezi mmoja, kama sijakosea ni chini ya mwezi mmoja kabla ya mtihani wa kitaifa.
Naam. Naam. Naam.
Mwanafunzi kama huyu unaweza kumshauri adurusu vipi? Achague sehemu na amue kwamba sehemu hizo ndizo nitajihami nazo, zije zije, zisipokuja tutavuka daraja hilo tutafika pale. Ama atadurusu vipi kwamba yeye haya yote kwanza ameanakili mahojiano au mazungumzo, kumbukumbu, tahariri, wasifu kazi, tawasifu, ripoti, insha nyingi hizo.
Naam.
Mwanafunzi kama unaweza kumshauri akadurusu vipi sasa?
Naam, jambo la kwanza ni kwamba hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Labda siwezi kumshawishi, lakini haya ni maoni yangu ama ushauri wangu kwake.
Aha.
Na ni kweli kwamba kuna baadhi ya wanafunzi labda hawajapitia hizi insha zote, labda kwa ukosefu wa walimu kuna uwezekano, ama labda hajaelekezwa kwa njia inayostahili. Ushauri wangu ni hivi kwamba insha ya kiuamilifu ni mojawapo tu kati ya zile insha mbili, na labda kwa mwanafunzi ambaye hajajiandaa pia ni vizuri afahamu kwamba ingawa insha hii ni swala la kwanza, sio lazima aanze nayo. Anaweza akaanza na insha nyingine ya pili ama ya tatu ama ya nne, ila lazima akumbuke kwamba lazima ajibu hilo swala la kwanza. Kwa hivyo njia moja ya kuondoa wasiwasi, labda atapata swali ambalo hajajiandaa vizuri, angalie insha ya pili inaongea kuhusu nini, ile ya tatu, kisha ajibu hilo swali kikamilifu, na hii itampa muda yeye kupata ule ujasiri wa kujibu swali la kwanza. Jambo lingine ni hili kwamba insha hii ya kwanza, licha ya kuwa na ule uamilifu ama ile sura pekee haikuwezeshi kupata alama 20. Nimesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo huangaliwa katika swali hili, na mwanafunzi ambaye anakosea tu kwa upande wa sura ataondolewa labda alama 4 tu, lakini kama ana maudhui, kama ameandika hoja zake kikamilifu, kama ametimiza ule urefu, bila shaka kuna alama ambazo atatuzwa. Hata kama ataondolewa zile za sura, atakuwa amebaki na alama zingine. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi. Na huwa naambia wanafunzi kwamba swali hili la kwanza lisimbabaishe. Atapewa maelezo, kisha baadaye ataambiwa nini? Andika kumbukumbu, andika barua, andika hotuba. Kwa hivyo yale maelezo ambayo amepewa, hayo ndiyo muhimu zaidi, ambayo lazima ayazingatie. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi, yeye asome hilo swali vizuri, apigilie sehemu muhimu mstari, kisha andae vile vidokezo.
Naam.
Ni bora mwanafunzi awe na hoja, azieleze kikamilifu, hivi kwamba hata kama atakosea kwa upande wa sura, lakini atakuwa amejibu hilo swali na hawezi akapewa chini ya alama 10. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi kwa vyovyote vile.
Aha. Kwa mkurupuko mmoja labda utajadili swali alama 20 zilizosalia. Swali la pili mjadala kama sijakosea.
Naam.
Swali la tatu methali, la nne mdokezo.
Naam.
Insha hizo labda ni vipenge vipi ambavyo mwanafunzi anafaa kuweza kuvizingatia? Sijaangazia mno pale kwa sababu najua si mengi yapo pale, mengi labda kutokana na mtindo ule wa insha ya kiuamilifu, ndio maana basi tumetumia muda mwingi upande ule.
Naam, labda nikosoe kwamba yapo mengi ya kuangaliwa kwa sababu kila insha inatahini stadi maalum.
Aha. Naam.
Swala pili inazungumzia masuala ibuka katika jamii, ile mambo ambayo tunashuhudia, mambo ambayo tunayaona, mambo ambayo tunapitia kama wanajamii. Kwa hiyo mwanafunzi atapewa maelezo ni kuhusu mambo ya usalama, mambo ya visa vya migomo shuleni, labda hali mambo ya ugatuzi na kadhalika. Kwa hivyo ataambiwa jadili, fafanua, eleza au thibitisha. La muhimu pale ni kuelewa ile sehemu ya mwisho. Iwapo ameambiwa jadili, lazima azungumzie pande zote mbili za hilo swali, aunge na pia aweze kupinga. Ila mwisho lazima aonyeshe amesimama ama msimamo wake ni upi. Kama ni kueleza, basi ataangalia jinsi hilo swali limeandaliwa. Kwa hivyo kazi yake ni kufafanua tu wazo alilopewa.
Kwa hivyo kama nieleza faida za, inamaanisha hoja zake zote ni faida.
Naam. Faida. Kama nithibitisha, unathibitisha kauli uliyopewa.
Aha.
Kama ni fafanua ni hivyo hivyo, lakini kama ni kujadili unazungumzia pande zote mbili, upande wa kupinga na upande wa kuunga.
Naam.
Ila fahamu kwamba idadi ya hoja vile vile ni muhimu, maudhui yawe 8 au zaidi, kisha majibu yake yapangwe katika aya. Kwa mfano itakuwa ni kosa kubwa mwanafunzi anapojadili swali kisha tuone zile anwani ndogo ndogo. Naam, hoja zitatahiniwa ndivyo, lakini mtindo wake haukubaliwi. Kwa hivyo hoja zake ziwepo, aziendeleze kwa kina, kisha mwandiko wake jinsi tulivyozungumzia hapa awali, mwandiko wake ni muhimu.
na vile vile kazi yake iwe nadhifu ili yule anayesoma aweze kuelewa. Kisha jambo lingine ni msamiati, kwamba mada aliyopewa bila shaka kuna msamiati. Kwa mfano kama ni mambo ya zaraa, kama ni mambo ya uchumi, kama ni mambo ya siasa, kuna misamiati mbalimbali ambayo husika na mambo kama haya. Kwa hivyo ni vizuri pia atumie misamiati ili kuboresha ile kazi yake. Swala tatu ambalo ni swala methali, na mimi swala ambalo vile vile huwa halikosi kuwepo na najua kwamba litakuwepo labda kwa vyote vile, sababu limekuwepo kwa miaka mingi, kwamba hapa sehemu kuu ni mwanafunzi kuelewa na kufasiri ile methali. Itakuwa kosa kubwa mwanafunzi kujibu swali hili iwapo hana uhakika na ile methali aliyopewa. Iwapo unajua ile methali, unaweza kusimulia kisa kudhibitisha ile methali, hauna shida. Mtego ni kwamba hii ni insha ambayo ni wazi, kwa hivyo lazima udhihirishe ukomavu wa lugha.
Naam.
Nahitaji kuona ule msamiati, nini ambacho kinakufanya uwe tofauti na wengine. Ule ubora wa usimuliaji ndio muhimu. Na ukikosea labda ile methali uilinganishe na nyingine ambayo ni kosa, utakuwa umejiadhibu moja kwa moja. Kwa hivyo mwanafunzi aelewe maana ya methali, aweze kusimulia kisa kuanzia mwanzo hadi mwisho ambacho kinazungumzia pande mbili za methali aliyopewa. Alafu swala la mwisho ni swala la mdokezo.
Labda pale pale wenzetu wa shule za msingi wana maana ya nje, maana ya ndani. Maana hiyo vile vile ipo katika shule za upili, ama moja kwa moja tu natoa maana bila kuwa ndani au nje?
Ipo. Ingawa labda katika utahini wanafunzi wanaambiwa kwamba si lazima aeleze maana ya methali ya nje na ya ndani, lakini ni vizuri kwa sababu unapoeleza maana hii inadhihirisha kwamba unajua kile ambacho nakizungumzia. Kwa hivyo aeleze maana ya methali kijuju, kisha aeleze maana ya ndani, alafu aanze kusimulia kisa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia labda kama hataeleza maana ya methali, lakini amesimulia kisa ambacho kinaafiki ile methali, hawezi akaadhibiwa. Labda upungufu ni kwa upande wa alama tu, mtindo, lakini vile vile hatakuwa amekosea kwa vyote vile.
Aha. Naam, insha ya mwisho.
Insha ya mwisho ni insha ya mdokezo. Mwanafunzi atapewa kifungu kisha aulizwe kuendeleza kisa kwa mujibu wa kifungu alichopewa, ama aambiwe kwamba akamilishe insha kwa mujibu wa kifungu alichopewa.
Naam.
Kwa hivyo hapo maagizo ni muhimu. Jambo la kwanza, lazima azingatie kile kifungu, kwa sababu ukiandika insha bila kuwepo kwa kile kifungu, hapo hautakuwa umezingatia maagizo na utakuwa umejitungia swali. Kwa hivyo utaadhibiwa moja kwa moja, utakosa alama moja kwa moja. Jambo lingine ni kwamba kile kifungu kwa vyote vile kinakuelekeza katika insha utakayosimulia. Kwa mfano kama hisia ni za furaha ama huzuni. Kwa hivyo lazima uelewe, na njia hii ina mitego mingi. Wanafunzi huikimbilia bila kujua nini ambacho kinatakikana.
Naam.
Kwamba lazima ubuni wahusika, lazima utafute mazingira ya usimuliaji wa kile kisa chako, lazima uangalie nafsi na hali ya wakati ambao umetumiwa katika ile maelezo.
Naam.
Kwa hivyo sio tu kusimulia kisa jinsi unavyofikiria, lakini lazima utambue nini kwanza, kisa unakisimulia wapi, nani wahusika wako, utakijenga vipi. Na nitaje kwamba swala tatu na swala la mwisho ambalo ni methali na swali la mdokezo, kwamba wanafunzi wengi labda hukimbilia kwa sababu wana uhuru wa kujieleza, ila wanakosa kuelewa kwamba kile kinachokufanya uwe tofauti katika usimulizi wako ni ukomavu wa lugha yako. Kwa hivyo kwa vyote vile kiwango cha lugha lazima kimuridhishe yule anayesoma, lakini iwapo haujiamini kwa upande wa lugha, basi hilo swali si nzuri kwako.
Unajua nimecheka kwa sababu insha ya mdokezo inanikumbusha mitandao ya kijamii wa Kenya na mitandao ya kijamii. Niliona mojawapo ambayo ilikuwa inamuelekeza mwanafunzi mdokezo unaomuelekeza kuzungumzia moto. Mwanafunzi akaongeza pale, nikachota maji nikazima, na akamalizia pale insha yake. Kwa hivyo nimelikumbuka hilo. Na mtazamaji, bila shaka nafurahi kwamba unaendelea kutazama kipindi hiki.
Naam.
Anasema hongera kwa kipindi mwalimu wangu wa pongezi. Anaitwa Jane Situma Kibuko, na kupongeza kutokana na kazi nzuri.
Asante. Asante.
Naam, kabla basi tumalize sehemu hii, tumeiangazia kwa muda kutokana na umuhimu na haja iliyopo.
Naam.
Mwanafunzi ameenda katika chumba cha mtihani, karatasi ndizo hizo basi zishaletwa, kafungua karatasi ya kwanza.
Naam.
Mwanafunzi anafaa labda kujiendesha vipi? Karatasi ya kwanza ndio hii kaifungua, kuna swala zima la rangi ya ile karatasi, sijajua kama ilibadilishwa, ilikuwa ni rangi ambayo si nzuri sana, na pia kwa hivyo mwanafunzi anafaa labda kujichukua vipi? Nauliza hivi kwa sababu utaona kuna yule mwanafunzi ambaye mwenzake anafungua ukurasa wa pili na yeye hajaanza kuandika, kwa hivyo anabaki anababaika, shindwa hali vipi.
Naam.
Anaangalia wenzake, hoja zinatiririka tiriri, yeye mwenyewe hajaanza bado, ashindwa zile hoja ni za swali gani. Na nikumbusha katika hisabati, wewe umejibu swali moja na hilo swali ndio mwanafunzi ainua mkono, yule ambaye ni mwerevu kidogo darasani anasema swali hili.
Nakosa. Ama naomba karatasi ya pili kuendelea kujibu hilo swali.
Naam.
Asante. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu katika mitihani yote ni maagizo. Baada ya kupokea ile karatasi kwa mwanafunzi, tenga muda, pitia maagizo kuanzia agizo la kwanza hadi la mwisho.
Naam.
Kwa mfano, utakuta umeambiwa kwamba insha ya kwanza lazima, kisha chagua ile nyingine kutoka kwa zile tatu zilizosalia. Kwa hivyo ukikosa kujibu swali la kwanza utakuwa umejaribu. Kwa hivyo maagizo ni muhimu. Kisha angalie amepewa muda upi kwa yale maswali. Kama ni saa 1:15, ajue kwamba huo muda unatosha, lazima apange kazi yake sawa sawa ufikie pale.
Naam.
Kisha urefu, sijui kama itabadilishwa mwaka huu. Unaambiwa kwamba kila insha isipungue maneno 400. Hiyo ni sehemu ya mtihani. Mwanafunzi ambaye atakosa kuzingatia ule urefu atakuwa amejiadhibu. Kwa hiyo mwanafunzi ahakikishe kwamba hata kama ni memo, yale maelezo yanatosha aweze kufikisha ule urefu. Kwa hiyo maagizo ni jambo la kwanza muhimu.
Naam.
Jambo la pili, angalia yale maswali yote kuanzia swali la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Kuna baadhi labda ya shule ambayo wanafunzi wameambia kwamba tafadhali usiangalie swali la tatu au la nne. Labda walimu wana sababu, sababu anajua mitego ambayo iko pale. Lakini vizuri mwanafunzi aangalie ama asome yale maswali yote manne kwa kina. La kwanza hana hiari, lazima. Kwa hivyo asome la kwanza, apigilie mstari sehemu muhimu ambazo zitamuelekeza katika majibu yake.
Naam.
Kisha angalie swali la pili pia asome. La tatu vile vile asome, la nne asome. Kwa hiyo baada ya kusoma haya maswali yote, ana uhuru wa kuchagua maswali atakayojibu. Kwa hivyo swali la kwanza ukilichagua, ni vizuri kuandika vidokezo, zile hoja. Kwa sababu unajua katika hali ya mitihani kuna wasiwasi. Na kama hujajiandaa vizuri mwanzo, utasahau. Unajua akili yako itachoka, unaanza kusahau mambo. Lakini mwanafunzi mzuri ambaye ameandaa hoja zake 8 katika ile karatasi, itakuwa rahisi kurejelea na kujua ni swala lipi analozungumzia mara ya pili. Lakini kama hukuandaa vidokezo, utafika hoja 4, akili imechoka na kupungukiwa na mawazo, inakuwa ni mwisho wa kazi yako. Kwa hivyo andaa vidokezo kwa swala la kwanza. Kama umeamua kujibu swala la pili, pia andaa hoja zako 8.
Naam.
Orodha ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwamba hii sio hoja, hizi hoja zitakusaidia tu kujadili. Na labda aelewe kwamba hoja ambayo umeitaja hapa utakapoizungumzia katika karatasi ya majibu unazungumzia kwa kina. Kwa hivyo baada ya kusoma agizo, hatua ya pili ni kufanya nini? Kuchagua maswali. Kisha chagua hayo maswali kwamba hili ni la kwanza na la pili, ama la kwanza na la tatu au la nne. Hayo ni maswali ambayo utakuwa umeyachagua. Tatu ambayo baki, anza kujibu maswali yako. Na kwa ile karatasi labda ya majibu, ni vizuri pia aorodheshe nambari ya swali. Kwa mfano kama swali la kwanza aandike pale nambari ya kwanza. Kama la tatu aandike pale swali la tatu. Kwa sababu wengine hukosea, aandike pale swali la pili kumbe la tatu. Kwa hivyo
Na nafurahi kwamba umesisitiza hilo, si lazima mwanafunzi aanze na swali la kwanza. Kwa hivyo lisimtese sana, japo ni lazima atalifanya mwisho wa siku, lakini labda anaweza akaanza na swali jingine kuliko labda akiona swali la kwanza lina ufundi mwingi, badala limchoshe akili kabla aelekee katika yale maswali mengine, anaweza amua aanze na swali lile jingine kabla ya kuja katika swali hilo la kwanza.
naam, naam. Naam. Naam.
Naam, shukrani mwalimu. Bila shaka ni mwalimu Wekesa Wangwa kutoka shule ya upili ya wavulana ya St. Luke's Kimilili ambaye ametufaa hii leo katika sehemu hii, na natumai kwamba tumeweza kuangazia nyingi za sehemu ambazo huenda ukakutana nazo katika mtihani wa kitaifa, huenda lakini katika mtihani wa kitaifa wa mwaka huu 2018 KCSE, bila shaka karatasi ya kwanza. Majaliwa katika kipindi kijacho tutakuwa tunaangazia sehemu nyingine pamoja na mwalimu na labda mwalimu mwingine ambayo tutakuwa tunaangazia sehemu hiyo ya pili, karatasi ya pili, kuweza kuangazia ni sehemu zipi ambazo wewe pale ulipo kama mwanafunzi unaweza unafaa kuweza kujizatiti kuweza kumakinikia sehemu hizo. Bila shaka kila laheri katika karatasi hiyo ya kwanza kwa kwa ambaye ni mtahiniwa mtarajiwa. Huenda tusiangazie tena karatasi ya kwanza, labda kama patatokea litakaloibuka kabla ya mtihani huo wa kidato cha 4 mwaka huu 2018. Shukrani mwalimu kufanikisha sehemu hii ya kwanza.
Asante. Asante.
Japo mwalimu simwachilii bado, katika sehemu ya pili nitakuwa naye Profesa Msarifu bin Bashashi tukiendeleza mada iliyoangaziwa katika kipindi kilichopita, masuala ya vitabu na hasa zaidi kamusi katika lugha ya Kiswahili. Tutakuwa tunazungumzia masuala mengi tu pale, japo ilivyo desturi tutakuwa tunaanza na msamiati na vile vile tafsiri mbili tatu. Kwa hivyo usikose kuweza kutazama.
Kwako Hiran Mugaisi upande wa pili, tupeleke mapumzikoni kwa takriban dakika 5 kabla ya sehemu hiyo ya pili, tukizungumzia masuala mengine kwa takriban dakika 45 zijazo. Mie ni Dalmus Sakali, kipindi kinaitwa Dawati la Lugha. So kwamba sie tushafika, ila twafurahi kwamba huu sehemu ya ukuzaji huu wa lugha ya Kiswahili. Hapa tupo kurekebishana, unirekebishe nikurekebishe, nimrekebishe mwalimu, mwalimu anirekebishe, japo atanirekebisha zaidi kwa sababu yeye ni mwalimu katika ulingo huu wa lugha tukufu ya Kiswahili.
Naam.
Hiran Mugaisi, usukani kwako.